Naomba nitumie nafasi hii kuendelea sana kuwashukuru kwa kipekee wananchi wa Chalinze kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi ya kupita mbele ya vikao vya chama ili niweze na mimi kuteuliwa kuweza kushiriki katika mchakato wa kugombea ubunge katika jimbo letu la Chalinze. Nataka nitumie nafasi hii mbele ya jukwaa hili ambalo sio jukwaa rasmi sana, lakini naamini kwa sababu vyombo vya habari vipo vitanifikishia salamu kwa wananchi wangu wa Chalinze. Niko tayari kuliko jana. Labda niseme katika hili jambo, mtanisamehe kidogo, sijaribu kuingia katika siasa, lakini mambo yanapokuwa mazuri kusema nao kuna raha yake. Unajua ofisi ya waziri ni moja kati ya wizara chache sana ambazo mawaziri na manaibu waziri wamerudi wote. Kwa hiyo ni heshima kubwa. Na sisi kwa kweli nataka kusimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwashukuru sana watu wote walioshiriki kwenye vikao, na kwa kweli wametupa heshima kubwa sana. Maana sisi sio tu mawaziri na naibu waziri, lakini pia mpaka hata wadau wale wa utatu nao wamo katika mchakato huo. Yeah. Waziri Mkuu oye! Kwa hiyo mambo ni mazuri bwana, tunawashukuruni sana. Tusiposema hapa hatuwezi kusema pengineo kwa sababu itabidi tukutane na mtu mmoja mmoja, lakini hapa kwa sababu jukwaa la wengi, basi huko waliko salamu ziwafikie. Lakini kwa kipekee kabisa, kabla sijaeleza yale ambayo ametukutanisha leo, nataka kutumia nafasi hii kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa uongozi wake imara unaoendelea kuleta maendeleo na mabadiliko chanya katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi, hususan katika sekta hii ya kazi, maendeleo ya vijana, ajira na wenye ulemavu. Lakini pia nataka nimshukuru yeye kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi, maana mwaka mmoja uliopita aliniteua kuwa waziri katika wizara hii ili nije kushirikiana na Mheshimiwa Waziri Mkuu kufanya ambayo tunaona leo. Ni furaha yangu kuwa nina imani nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, mimi pamoja na wenzangu hawa. Shukuruni sana. Lakini pamoja na hilo pia shukuru, pamoja na yeye nimshukuru pia makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na mawaziri wenzangu wote ambao kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa hata kufikia malengo na mahitajio ya Watanzania wetu. Nimeyasema haya kwa sababu moja kubwa. Huenda leo ndio kawa mkutano wetu mkubwa wa mwisho kabla tujaingia kwenye siasa za uchaguzi. Kwa hiyo kama sitosema leo, huenda nikakosa nafasi ya kutoa salamu hizi. Kwa hiyo kwa wale ambao maybe hawajapendezwa na hili, naomba wanisamehe sana, lakini sikuwa na la kufanya isipokuwa kupitia jukwaa hili niyaseme ambayo nimeyasema. Oktoba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi katika nchi yetu. Hivyo nafasi sisi kama wafanyakazi, kama wadau wa wizara hii, kuendelea kuhimiza mshikamano, kuendelea kuhimiza utunzi wa amani, pia kuendelea kuipenda nchi yetu ya Tanzania. Sisi ndani ya serikali tunaamini hatuna nchi nyingine isipokuwa Tanzania hii.